Sio watu wa ajabu sana. Penda mchungaji, penda mama mchungaji. Kuna watu wana namba tu, yani namba tu ya mchungaji. Hebu ni test hapa. Wangapi mna namba ya mama mchungaji? Yuko pale mama askofu wangu. Wangapi una namba yake? Acha ni test. Amani imeitika. Kuna mara ni test. Sasa ilitokea mmoja tu nikasema, wewe ni nani? Mume wake. Nikasema, oh. Alikuwa mzee wa kanisa. Nani si mama mwenyekiti wa double double K. Mwenyekiti nikasema wewe kwa sababu unaendaga endaga sana sokoni wewe. Kanisa zima hakuna mwenye namba ya mama mchungaji. Ngoja nipandishe gia. Nani amekalili kichwani? Wako watu bwana. Yes, amani iko vizuri bwana. Simjipigie makofi. Amani kuna Mungu hapa nakwambia mimi. Amani kuna Yesu. Nani ana simu ya Dr. Lole kwa kichwa? Kwa kichwa. Watu sasa hapa pazuri. Nani unayo kwenye simu yako. Ila baba kukalili ni issue nyingine. Hiyo tuache grade, ila nayo kwenye simu nione mkono. Na huko hapa huna namba ya baba. Ukikabwa haraka haraka. Najua una nguvu ila kuna mafuta ya baba. Hahitaji kukemea sana, anasema mwanangu hii ni saa 7 usiku kuna nini? Neema ya Bwana ikuponye. Amen. Tayari. Yaani baba sielewi kilichotokea najisi. Yaani viungo nilikuwa siwezi kuinama na inama. Kuna sisi ukipiga mpaka tubomoe sana. Baba naangusha ngome ngome ngome. Ila baba yako ana dakika moja tu. Ni nini? Saa 8 usiku hii ni nini? Natamka uwe mzima. Baba ndio umemaliza? Nimetamka. Nini ulikuwa kichefuchefu yani hata kuongea nawe kwanza hapa ni muujiza. Nilikuwa natapika yani mfululizo yani. Wewe unatapika tena hamna imeisha. Amen. Tukutane kwenye ibada jioni kwenye semi. Imeisha. Pambatana na babako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana na babako. Na hapa sasa naomba niweke vizuri Wagalatia 6:6. Watu wengi sana hapa, sitaki kwenda mbali. Si hapa kakaangu Mande ameongea sana. Watu wengi sana wanamtafutaga mchungaji wao, wanaambatana naye ukiwa kwenye shida. Siku tunaweka wakfu biashara, tena wengine hata hamweki wakfu. Vikibuma, baba baba baba, una nafasi, una nafasi. Kwani una nafasi iliwahi kwendaga wapi? Una nafasi, una nafasi baba. Wewe sema, mimi najuaga network huyu kashapigwa na kitu kizito. Ndio mwanangu, leo ninayo kubwa sana leo. Haya niambie. Sana nashukuru kama unayo nafasi. Uko ofisini au uko ndani ya Morogoro au nje ya Morogoro? Yaani uko wapi yani? Yani I mean where? Hamna where. Wewe sema shida yako. Yaani ofisini sielewi, yani nimeitwa, yani nimegeukiwa na ofisi nzima. Niliwaambia nilijua. Ofisi nzima si ni kismati kimeenda wapi? Kaambia kitabaki na wewe milele. Baba yako unanitafutaga kwenye majanga. Wakati ameongezewa mshahara hajakumbuka limbuko wala kumuona mchungaji. Ukimuona vipi mwanangu? Yani baba shwari, yani si ningeimba hata ile tenzi yangu. Yani ni amani, yani shwari I mean. Ndoa yako ikiwa imetulia, mchungaji hana maana. Askofu babangu Dr. Lord hana maana. Mama yangu mchungaji, mama bishop hana maana. Wachungaji wasaidizi hawana maana. Mwanamume akigeuka ameanza kurudi saa 8 usiku. Baba mchungaji, bishop, inasemaje? Uko ofisini uko wapi? Mama bishop, hata wewe ni msaada wangu wa karibu. Uko wapi mama kwa mfano? Nyumbani nakuja, Tabata Kinyerezi sio mbali. Uko wapi mama? Uko nyumbani ofisini? Au kwenye maombi yako kama unavyopendaga maombi mama wa power. Niko leo niko kanisani. Yaani mama sielewi vitu vimebadilika. Kabadilika mwenzangu. Kikutana na mimi nakwambia hajabadilika. Kafanyaje? Karudi usiku naambia bado. Nakuombea kupige ngumi uwe na adabu. Akupige ngumi ila roho yako isitoke. Ujue Yesu ana maana gani. Acha kumtafuta, mwageukie jirani yako, mwambie acha kumtafuta mchungaji kwenye shida. Mchungaji sio kituo cha polisi. Mpaka umepoteza line, umeibiwa simu ndo unaenda. Lost report. Mchungaji sio hivyo kwa taarifa yako. Mchungaji ni baba yako. Ni msaidizi wa hatima yako. Anaweza saidia hatima yako hata kama hajasoma, haongei Kiingereza, aliishia la kwanza, hana mbele wala nyuma, wewe una gorofa hana, wewe una hela hana, baba yako anaweza kuwa kufanya chochote kwenye hatima yako. Kuna watu mnatoboa ofisini mambo matamu, unafikiri ni maombi yako peke yako. Huyu mama na huyo baba wana kazi ya kuwataja majina. Hii kazi ngumu sana hii imani. Kazi ngumu. Singine unanikuta pale kanisani nimelala Jumamosi, nimeacha mke wangu huko, niko pale naye na siku yake ya kuja kuombea. Nimeweka majina wa Kristo kama anacheza kamari. Nani? Familia nani?
Familia mzee Ruvanda, Mungu li hai, naileta hii familia. Shetani achia kwa jina la Yesu ali hai. Nani tena nani? Yakina Jonas. Baba namleta Jonas. Kama anacheza kalamu kamari na Bashiri. Hujui na kuwekea na sitaji hata babangu mzazi, nataja washirika. Hamna anaye kukumbuka. Saa 8 ya usiku. Baba nasikia kikohozi, ni mtoto anakoa, alafu kuna mlio unatoka kwenye mgongo. Una bahati wewe hii kazi. Ningekwambia mlio utokee kwenye sikio, ila bahati. Basi tu kazi ya Mungu tunanyamaza. Tunakuwa wapole tena. Eti mlio kwenye mgongo, basi weka niombe, weka niombe. Kwa damu ya Yesu, achia we mlio. Baba vimeitika. Wakristo ni watu wa ajabu washirika. Mimi naangaliaga tu hata mkiletaga shukrani zenu nawaona hapa kwa baba. Alafu ndio na maneno hawa. Katendewa bonge la muujiza, kajenga nyumba milioni 250. Hapa kwenye bahasha ameweka mule 35,000. Maneno haya. Jamani amina. Nasemaje nina jambo zito. Sema zito. Kwenye bahasha 3,500. Acha kutuchezea wewe. Janja ujanja mwingi kanisani. Ala, ndio maana unakufa mapema. Ndio maana unaugua magonjwa hayana tiba. Mungu hadhihakiwi. Ambatana na Mungu, ambatana na baba yako na mama yako. Hapa kumeokoka, mnaitikia amina bwana. Haya, namba 3, naomba nisikae sana. Namba 3, kuna mahala nataka twende. Usiogope, tutanifike hapo mali papigike vizuri. Namba 3, ambatana na familia yako. Ndio maana tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae. Maana yake, yani watoto wako, mke wako, ambatana nao. Kuna watu una maana sana kwao wakati una hiyo afya. Ukilala chini watakuja kukuona wiki ya kwanza na ya pili, ya tatu watakwambia tunakuombea, tunatuma moto, unafika moto. Mwe kuona moto unafika. Unafika wapi moto unatumwa? Si unafiaga hapo nje. Tumeutuma moto wa kutosha yani. Watajikaza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, tuko na wewe yani. Ni issue yani ya mwili ila rohoni. Yani tumeambatana hivi. Yani hatuachani kama vile vijiti, unakumbuka? Vya mfano wa Pastor G. Wapi? Kaa na mke wako vizuri. Naomba niongee kwa herufi kubwa. Kaa na mke wako vizuri. Kaa na mume wako vizuri. Kaa na watoto wako vizuri. Wote tukizingua hiyo familia itakuacha. Ambatana nao. Ndio maana nimeweka namba 3, ambatana nao. Pastor Jimmy, ambatana na mke wako my friend. Vitu vikibuma utabakia naye. Ndio utajua kumbe wewe wa maana. Yanakubeba wote maswaiba, sisi tunaishia sebleni. Mkuu upo? Amina, tuko ndani tunakubeba, tunaangusha ngome. Tunakuacha. Ngoma inafika unaishia chumbani yeye tu. Leo nilikuwa naongea na kijana wangu muda mchache, niliongea na Pastor Maenge na pastor wangu pale Colonel, dakika chache kabla hajaja kunichukua. Niko naongea na kijana wangu, ananiambia baba, naomba maombi, niombe baba. Mama yangu nimeuguza baba, nimechoka, mimi ni mdogo na ni mdogo kweli. Nasikia kuchanganyikiwa. Mama yangu amebaki chumbani peke yake. Amelalia upande mmoja muda mrefu, damu imevia. Mashosti waliokuja kipindi hicho wana nguvu, wana afya, double double K, mshike mshike, hawaji tena. Hata simu hawapigi tena. Nikamwambia mwanangu, Mungu aonaye siri atamwamsha mama, atamponya iwe kwa namna yote, najua atamponya. Naelewa kuna wakati wewe usilingia watu. Kazi yangu narudi mpaka nyumbani saa nyingine dada watu wanakuongelesha, baby vipi? Niko vizuri, sikiliza hata haya mambo tunaishije bila hiyo? Unaweza kuishi bila hiyo kwa taarifa yako, Mungu akiwepo. Usimnyanyase mtoto wa watu. Wewe sikwambii mimi mwenyewe hivyo hivyo. Na hata huduma zetu hizi mzee, unapokea na unatoa pepo mpaka sebleni. Wanangu wakija, baba simu, baba naambia hii simu ya madhabahu, ngoja kwanza. Baba angalia katuni kidogo, angalia katuni au mwimbo wa ABCD. Naambia tulia, ABCD wapi? Kuna mtu anakemea pepo. Pepo chomoka. Baba pepo haziishi. Hivi vitoto vya wakati huu vina mambo hivi vinaongea. Jamaa kile kitoto changu kile cha tatu kile. Baba pepo hazijaisha, nataka simu. Ha, nikasema baba pepo hazijaisha tu. Zingoe hizo kwa jina la Yesu. Naomba simu sasa. Anashangaa baba mpaka hapo umeleta pepo. Ukiondoka, yani hata kama naenda tu naenda kufungulia geti kuna mtu anagonga. Baba kanisani hiyo Chachi hiyo. Yani anasema we baba ni wa kanisani sio wetu. Kaa na muda, shauri lako. Kwa nini nakaa sana hapa?
Nasema penda huduma, penda vyote, lakini tenga muda. Tenga muda. Nilikuwa mkesha wiki ya 9 naangusha ngoma, angusha vizuri. Si ndio? Umeachia nyumba yako naye angushe. Sisemi usiombe. Na sisi tuko kwenye maombi, tunaendelea na maombi. Kaa na muda wako, kaa na familia. Timotheo wa kwanza unajua inayosema ile 5:18. Ni mbaya kama nini asiyependa watu wa nyumbani kwake. Ni mbaya sana. Wapendwa, sijui kuna nini nakaa hapa, kuna issue hapa. Kuna familia, kuna issue hapa. Kuna familia, kuna issue hapa. Mungu ananiambia, Roho Mtakatifu kila nikitaka kuama kuna kitu hapo. Kuna watu unafikiri umeoa kazi. Kazi inakuacha. Kivunjika mguu anaambia samahani, tumepata mbadala wako, ila tutaangalia pension leo. Mfanya kazi bora, penda kazi yako, usisahau familia yako.
Nimebakiza mbili, Yesu moja Injili, pili kutunza mke. Lakini katika utekelezaji kutunza mke kwanza ndiyo Injili. Kwa utekelezaji hivyo unafikiri naanza Injili kwanza? Toka hapa. Wachungaji wengi wameua ndoa zao. Biblia inasema mtu asiyewatunza wa kwao ni mbaya asiye kuliko asiyeamini. Yaani cha kwanza inayokupa sifa ya kuwa mtumishi ni kutunza familia. Ukishindwa kutunza familia hufai. Mimi ni mchungaji, lakini nyumbani ni mume wa mtu. Sijajua kama mama umewahi kuniita mchungaji. Akajawahi kuniita mchungaji kule nyumbani. Huko ofisini mchungaji, mchungaji. Nyumbani kule we ni baba wa nyumba, baba, baba, baba. Na mimi nasema amina. Maana ndio cheo changu hapo, maana yake baba, husband, house band, kambi inayounganisha mambo yote humo ndani. Lazima kila kitu kikae vizuri.
Namba 4, kuna ndugu uliozaliwa nao. Na shetani, nikwambia ni ajenda ya shetani. Nyie mmezaliwa wangapi? Mmezaliwa 12, wengine mmezaliwa kama macho wawili tu hivi, hivi. Asubuhi mpaka jioni hujampigia simu hata dadako, mko wawili kama macho. Bora sisi wengine tuko 13, mimi nitampigia nani mwache nani? Kazi yangu nawaombea. Sisi tuko 13, mimi wa 11 nitawapigia wa nani? Nyie wawili. Umeongea na ndugu yako, nguvu ya kuambatana. Yaani hamna, yani kiroho yani. Nambeba. Nimekwambia umembeba. Umewasiliana na ndugu yako leo? Wangapi mmezaliwa wawili kama macho nione hemu? Wangapi mmezaliwa wawili tu? Umesalimia ndugu yako? Wewe umeokoka, Mungu akutunze sana. Wewe umemsalimia ndugu yako? Kwa sababu wako wawili au kwa mzee, kwa baba Dr. Lole hapa kutamu, mbona mifano yangu unaona hapa. Wangapi mmezaliwa watatu? Watatu. Mmesalimiana leo? Wanne, tusiende huko mbali. Unaona shetani alivyo mkorofi. Waliozaliwa 7 leo inawezekana mtu kawapigia ndugu zake wote 6. Waliozaliwa wawili ngoma. Sio wewe una roho mbaya, shetani anatengeneza mfumo. Akiweza kuwagawa amewamaliza. Akiwaruhusu mwe pamoja mmemshinda. Ndio anachofanya. Si unajua hata Wajerumani ukoloni wote wale jamaa walisoma sijui na Biblia, divide and rule. Lazima wapasue ili wawatawale. Divide and rule ndio sheria ya shetani hiyo. Anawatenga ili awaue kimya kimya. Usikubali hata siku moja kwa jina la Yesu. Hata ukiumwa usiketi, nimekaa mwenyewe chumbani, hawajaja, sitoki, si jikaze hata kama unaumwa, jibuluze, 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 jitupe kwenye mlango poa, tutakuchukua. Shetani akianza kukutenga, hamna nini jali, acha nikae umumu, nitaangalia TV nini ile neno, kuna TV ya neno la uzima hiyo hiyo, anakuua. Komaa uje kanisani. Komaa uje kanisani. Hawajakupigia simu wewe vuka viwango, wapigie simu. Mwambie mwenyekiti WWK naumwa sana. Mwambie shemasi naumwa sana. Mzee wa zoni naumwa sana. Shetani asikutende kwa akili kama Farao anasema tutawatenda kwa akili, wakishikamana watatushinda hao kwenye vita. Usikubali kutendwa na akili. Mimi ni wale watu wa type ambayo mpaka yani nakuaje yani? Yani eti mpaka nitembee nimekataliwa mimi, we mimi. Kuna ngoma hiyo. Kuna mtu ameenda asubuhi karudi hajaambiwa amependeza anaumwa. Hivi leo nikoaje? Sijapendeza yani.
Naumia moyo. Mimi najikubali mwenyewe. Jipige hata picha. Wow. Wow. Weka status. Alafu unaandika asante Yesu kwa kuning'arisha. Umerudi chumbani hadi mme wangu, yani angalia lijaribu. Mme wangu mwenyewe hajaniambia chochote. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kuwa mgeni wa Yesu, we vipi? Kuwa mgeni wa mama yangu Mama Yusta. Kuwa mgeni wa Dr. Lawrence, we nini wewe? Unataka uwe mgeni wa nani? Kuwa mgeni wa wachungaji. Utakuwa mgeni wa nani? Mimi sijielewi. Unatakaje wewe? Hebu niache, usiniuzi saizi jioni. Eneo namba 4, ambatana na rafiki yako. Maisha yana rafiki. Kuna rafiki hapa, naomba nisikae sana. Naomba nishie kukupa maandiko tu katika jina la Yesu. Zaburi 133, ndio kwenye ndugu zako pale, si ndio eh? Sawa. Ehe, sawa. Naomba niguse kwenye rafiki, Samueli wa kwanza 18 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Hapa yako mengi. Mithali 17:17, chuma unoa chuma ndio mtu utazamaye uso wa rafiki yake. Mithali 27:9. Mithali 27:9 napenda kama yalivyo perfume, yalivyo marhamu, utamu wa marhamu ndio utamu wa rafiki aliyeletwa kwenye maisha yako kwa kusudi la maisha yako. Amina. Naomba niguse eneo jingine watu wanapuzia sana. Eneo la ngapi? La sita. Itoshe, kwani lazima nimalize yote. Niguse eneo tu la majirani zako. Usije uko kiroho sana. Majirani wananipa nini? Majirani wanakupa nini? Mimi kuna wakati nyumba naacha, watoto wanaondoka wanawahi ibada, mabomba yanamwaga maji. Alafu kuna siku ananipigia ustazi, rafiki ustazi. Ananiambia pastor nisamee, nimeruka ukuta niko ndani, nafunga mabomba ilikuwa maji yanamwagika. Roho inaniuma bwana. Ustazi anajua nimeenda kanisani. Watoto wako walijisahau, walifungulia makoki anatoka. Nimeingia nimeweka koki vizuri. Piga injili baba, uwe na amani na kulindia nyumba yako. Ustazi. Ustazi. Tena naitwa Mula Muhammad Mula ustazi. Kama Al-Qaida Muhammad Mula ustazi. Nini jirani yangu nikitoka Swaiba kwema jamani, wote mmeamka humo ndani, watoto salama, hamna shida, basi naondoka. Kama una hela kidogo, sadaka zimeongezeka Jumapili au Jumatatu, unaambia njoo baba nani, njoo baba Mula, shika kidogo 15,000, badilisha supu. Unakamata moyo wake. Kuna bibi kama hivi saizi niko hapa, kuna bibi lazima aende nyumbani, atagonga gate, sijamuona mwanangu akitoka mchungaji. Bibi sio na miaka 80 sio 90, mchungaji wangu yuko hapa, ni bibi wa Kiislamu. Mchungaji wangu nimezoea nikitoka, mama yangu mzazi, si ndio wewe hapa, unaendeleaje? Asalamu alaikum, tunapeana salamu, Bwana asifiwe, amina. Na mimi nampa na yeye ananipa. Bibi hujanywa supu siku nyingi, alafu tano yako hiyo bibi. Nini majirani? Ngoja nikuoneshe Biblia inasemaje. Unaona kiburi, ngoja nisaidie kusoma ile andiko hapa. Mithali 27:10b. Naomba nifungulie kwenye TV nitasikia rasa. Hapa nataka tuingie kwenye sehemu moja nyeti, tutamalizia na ile. Utajua tayari. Mithali 27 mstari wa 10b. Biblia na kila kitu, soma B pale afadhali.
Biblia inasema afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali.
Ndugu yako yuko Mchuchuma huko, unajua unatulingishia ndugu yako na ndugu Marekani anakaa Patabata. Wewe pakiungua hapa nyumbani kwako anakuja Marekani. Biblia inasema ni afadhali jirani aliye karibu